Jinsi ambavyo teknolojia inabadilika.
Mm.
Kwa sababu Mungu ni yeye yule yule, Mungu abadiliki, na Roho Mtakatifu ni yeye yule yule, Roho Mtakatifu abadiliki.
Mm. Mm.
Jogoo limewika karibu kuna kucha. Ni wimbo ambao upo kwenye maandiko kama ulivyo watutembelee, lakini huwezi kuimba wimbo ukawa vile vile ukaimba tutembelee tutembelee.
Mm. Mhm.
Siku zote ukiimba wimbo lazima uwe na tutembelee, hapana.
Mm. Mm.
Lakini jogoo limewika, ukiuangalia bado nguvu za Mungu ziko pale ndani. Sema kucha kutakucha, hata giza liwe nene kiasi gani, na kila jaribu lina mlango wa kutokea, na hakuna jaribu linalodumu milele.
Mm. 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 Mm.
Ni Biblia hiyo kabisa.
Mm. Sawa. Okay. Kwa hujaamua kuswitch kubadilika, tunaona baadhi ya waimbaji anajaribu kuendana na dunia inavyotaka.
Siwezi. Biblia katika kitabu cha Warumi sura ya 12 inasema msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe.
Mm. Mm. Mm.
Mgeuzwe.
Mm.
Biblia haitutaki sisi tufuatishe dunia inavyotaka, ila sisi waimbaji wa gospel tunatakiwa kuwabadilisha wa dunia waje wafanye kama sisi wa gospel.
Mm. Mm. Okay.
Haipaswi kabisa kufuatisha dunia inavyotaka, kuendana na dunia, hapana, ila dunia inatakiwa itufuate sisi.
Mm. Mhm. Okay. Ah, okay. Sasa wale ambao wanafanya hivyo wanakosea au inakuwaje?
Ni kosa kabisa, ni kosa kabisa, kwa sababu hatupaswi kuvaa kidunia ili watu wa duniani waokoke, na hatupaswi kufanya vitu kama watu wa dunia wanavyofanya ili wa dunia waone huku ni eneo rafiki.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, sisi ni kioo.
Mm.
Mtu aliyeokoka au mtumishi wa Mungu, mwimbaji wa gospel, yeye ni tofauti na waimbaji wa duniani.
Mm.
Kwa hiyo inatakiwa yeye afanye kama Mungu atakavyomwelekeza, ili wale watu wa duniani sasa wavutike, waje wafanye kama yeye, sio yeye afanye kama wa duniani ili wa duniani nao waje wafanye huku.
Mm. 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 Mm.
Hilo ndio kosa kubwa ambalo linafanyika sasa hivi.
Mhm.
Ni makosa makubwa kufuatisha dunia inavyoenda,
Je, ni dhambi au sio dhambi?
ni dhambi kabisa, kwa sababu Biblia inasema msifuatishe, yani imekataza namna ya dunia hii.
Mm.
Na ukumbuke Biblia inasema msiipende dunia wala mambo ya dunia.
Mm. Yake. Mm.
Na Biblia pia inasema hata mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
Mm.
Kwa hiyo lazima ukishaokoka ufanye vitu kama mtu uliyeokoka.
Mm. Mm.
Usifanye vitu kama mtu wa duniani ili kuwavuta watu wa duniani.
Mm.
Hapana, ni makosa kufuatisha kabisa.
Mm. Mm. Okay. Lakini wanasema Mungu anaangalia matendo, haangalii mavazi. Ni kauli ambazo zinatumika sana.
Kwamba
Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo wako uko msafi kiasi gani kwa Mungu.
basi kama hivyo tu tunatembea uchi. Tu tunatembea uchi sasa Manyanya.
Eh.
We mbona umekuja hapo umevaa nguo? Kwa sababu Mungu haangalii.
Mm.
Ngoja nikwambie, sisi hatuishi na Mungu mbinguni.
Mm.
Sisi tunaishi na wanadamu.
Mm. Mhm.
Unapovaa mavazi, unavaa namba moja, ufahamu ni kwa ajili ya wanadamu.
Mm. Mm.
Lazima uvae mavazi kama mwanadamu.
Mhm.
Sawa eh?
Mm.
Lakini masuala ya mavazi, muasisi wa mavazi ni Mungu.
Mm. Mm.
Adamu alipotenda dhambi, Mungu alimtengenezea, Adamu alijitengenezea vazi lake mwenyewe, likaonekana halifai.
Mm. Mm. Mm.
Mungu ndo akamtengenezea vazi lingine, akamchinja mnyama, akachukua ngozi yake, akamvika Adamu, kamstiri Adamu.
Mm. Mm. Hivi alimchinja nani? Mungu mwenyewe au ilikuwaje?
Biblia inasema Mungu,
Sio Adamu aliyejichinjia. Mm.
si Adamu alifanya hiyo kitu.
Mm.
Adamu yeye alitengeneza majani, akayatengeneza yakawa kama nguo.
Mhm.
Sasa majani yanakauka, kwa akiinama hivi uchi wake unaonekana.
Mm. Mm. Mm, okay.
Mungu ndo akatafuta mnyama akamvika Adamu.
Mm.
Kwa hiyo unagundua kabisa mwanzilishi wa mavazi ni Mungu, na ndio maana Biblia inasema wanawake na wavae watu wajisitiri miili.
Okay. Ni Mungu. Mm.
Wajisitiri. Kusitiri maana yake kuficha.
Mm.
Sasa ukisema Mungu anaangalia moyo, haangalii mavazi, hiyo hakuna mahali imeandikwa, hiyo ni ya kibinadamu.
Mm. Mm.
Ni sawa na vile ambavyo watu wanasema, oh, tunampeleka marehemu kwenye nyumba yake ya milele.
Okay.
Hakuna nyumba ya milele hapa duniani.
Mm. Mm.
Hata kaburi sio nyumba ya milele, ni wanadamu.
Mm.
Na wanadamu wanasema kila nafsi itaonja mauti. Hakuna mahali kwenye Biblia inasema kila nafsi itaonja mauti, haipo.
Mm. Mm. Okay.
Kwa sababu sio wote watakufa dunia hii.
Mm.
Biblia inasema Yesu atakapokuja tutanyakuliwa, alafu anasema na waliokufa watafufuliwa, watabadilishwa, alafu anasema na sisi tulio hai tutabadilishwa.
Mhm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo inamaanisha mpaka Yesu anakuja kuna watu watakuwa hawajafa na watabadilishwa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo leo unapokuja kusema Kila nafsi itaonja mauti.
Mhm. Mm.
Sio kila nafsi kibibilia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huo msemo wa kusema Mungu haangalii mavazi, anaangalia moyo, ni misemo ya wanadamu, lakini sio Biblia.
Okay. Sawa, hapo hapo nimepata kitu. Baadhi ya makanisa sasa hivi wachungaji wanasema ukikusuka ni kwenda, yani ukisuka nywele si mawigi ni kwenda kuzimu jehanamu. Si kujilemba jehanamu, si kufanyaje, toki kupambwa, mwanamke toki kupambwa. Wanatuambatanisha na maandiko kabisa. Limekaje kwako?
Mimi nikwambie, kadri dunia inavyoendelea, watafsiri wanakuja wengi sana, alafu dhambi zinazidi kupungua.
Mm. Mm. Aha.
Nikikukumbusha ujue sisi wa Pentecost kuangalia TV ilikuwa dhambi, dhambi kabisa.
Mm. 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 Mhm.
Na nikwambie tu kitu ambacho watu wafahamu, kwaya yetu sisi ndio ilikuwa kwaya ya kwanza Afrika Mashariki kurekodi video, The World Christian Singers kutoka Chunya TAG, ndio kwaya ya kwanza Afrika Mashariki ilirekodi video mwaka 92.
Ilikuwa inaitwaje hiyo kwaya? Aha. Ah, aha. Mm. Mhm. Du.
Mwaka 92 mimi nilikuwa mdogo, niko darasa la 5, ndio napiga gitaa, ndio tunashuti video.
Mm. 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 Mhm.
Kuangalia video ilikuwa dhambi, huruhusiwi mtu uliokoka.
Mhm.
Lakini ndugu yangu, kuangalia video kweli dhambi?
Sio dhambi.
Sasa ile dhambi ikaenda ikaenda ikaenda, baadaye ile dhambi haipo tena.
Ah. Mm. Mhm.
Kuangalia video sio dhambi.
Sio dhambi tena. Aha.
Kuvaa viatu virefu ilikuwa dhambi.
Eh. Mm.
Kwa nini kuvaa viatu virefu ilikuwa dhambi?
Aha.
Ni kwa sababu makahaba enzi hizo walikuwa wanavaa viatu virefu, na tulitunga na wimbo, watu wanavaa laizoni wamemsahau Bwana.
Eh. Virefu. Mm. Mm.
Lakini tuseme kweli, kuvaa viatu virefu ni dhambi?
Sio dhambi.
Ikaenda baadaye ikawa sio dhambi.
Eh. Dhambi eh.
Kwa hiyo kuna dhambi zingine watu ndo wanazitunga
Okay.
na wanajaribu kuyatafuta maandiko yanayosapoti, lakini kitu wanachokosa wale watu ni kufanya tunaita exegesis.
Mm. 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 Mhm.
Ukifuatilia watu wanaozungumza hayo maneno hawana theolojia, hawana elimu ya elimu kuhusu Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Maana ya theolojia ni elimu kuhusu Mungu.
Mhm.
Theo ni Mungu, ology ni elimu.
Elimu, okay.
Kwa hiyo ukishasema theolojia maana yake ni elimu kuhusu Mungu.
Mm.
Hawana. Mimi saa hizi nasoma, nimemaliza degree ya kwanza na mwakani naanza masters.
Mm. Mhm. Mhm.
Lakini nishasoma diploma miaka 3, soma degree, sasa naanza masters.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukikosa hiyo theolojia vizuri utazitengeneza dhambi nyingi sana.
Mm.
Lakini hao watu wengi wanaosema hawajafanya exegesis ya yale maandiko ambayo wanayasema kwamba ni nini, ni dhambi.
Mm. Dhambi. Mm.
Lakini ukifanya exegesis utaelewa.
Mm.
Kwa hiyo hata zamani wewe fikiria TV kuangalia dhambi, kuvaa viatu virefu dhambi, alafu kuweka wigi bado ilikuwa dhambi, kusuka nywele ilikuwa dhambi, kwa sababu sema mwanamke hataki kusuka dhambi, kusuka nani hivyo.
Mm. Dhambi. Dhambi. Mm. Mm.
Tulikuwa na mzee wetu mmoja wa kanisa, kuvaa shati la mikono mifupi ilikuwa dhambi.
Mm. Kukunja hivyo ni dhambi.
Yaani tu mikono ikiwa hivi mifupi. Kwa na mzee wa kanisa mmoja, kwa yule baba alikuwa anaitwa Mazengo.
Eh.
Hivi dhambi kabisa.
Dhambi.
Unavaeje mtu umeokoka?
Eh. Eh.
Kutembea unakanyaga hivi, unakanyaga sana. Alikuwa anakataza, anasema hii dunia sisi ni wageni, hutaki kukanyaga sana.
Dhambi. Eh.
Dhambi.
Bado yupo huyo mzee.
Amekufa 2019.
Okay, sawa.
Haya, kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa dhambi, ilikuwa kupiga magitaa, ilikuwa dhambi.
Mm. Mm.
Na waanzilishi wa kupiga magitaa, nikwambie, kwenye kanisa la kwanza TAG, kipindi hicho Holiness, walitengwa.
Mm. Okay.
Mnaanza kupiga magitaa kanisani.
Mm. Ilikuwa wapi? Teja huko kule kule.
Wewe, makanisa yote ya TAG ilikuwa dhambi kupiga magitaa.
Kwa hiyo walitengwa baadhi ya makanisa.
Baadhi ya makanisa yalitengwa kabisa, kusema lile kanisa limeanguka, wanapiga magitaa.
Kanisa la kwanza kupiga magitaa hapa Mbeya ni kanisa gani hilo?
Jerusalem Temple hapa kwa Askofu Mwajunga, makamu askofu Mwajunga hapo Sokomatola.
Kadege kwa Mwajunga. Ah, okay, siku.
Kanisa la pili ni Chunya ambako nilikuwa mimi kupata magitaa.
Mhm.
Nilipata magitaa mwaka 84.
Mm.
Lakini enzi hizo yalionekana makanisa ambayo yamerudi nyuma, yanapiga magitaa.
Mm, nyuma. Magitaa.
Haya, kupiga makofi na kucheza, waanzilishi ni mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mwantondo.
Mm. Mm.
Unamsikia dogo mmoja anaimba anaitwa Elia Mwantondo, baba yake sasa.
Yes, nampata. Okay.
Nao walitengwa.
Wakaambia hawa wameanzisha, wameleta imani mpya, wanapiga makofi kanisani.
Kwa hiyo walikuwa mnachezaje kanisa?
Unakaa tu hivi kama ile katika viumbe vyote niliwe namna ile inakuwa hivi.
Alafu ndo naimba. Mm. Ehe. Eh.
Sasa zote hizo zilikuwa dhambi, lakini jamani, kumchezea Mungu sio nini?
Mm. Dhambi.
Sio dhambi. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo watu hawajafanya exegesis.
Exegesis.
Exegesis, kuchimbua na kuangalia muktadha wa yale maandiko yaliyokuwa yanasema.
Ehe. Mm. Lakini watumishi wengine wanawajua tayari wapo hapa Mbeya washabadilisha umini wao, naweza kuona familia naye vizuri sana.
Sina neno.
Eh.
Kuna dhambi, kuna itikadi.
Kwa ile ni itikadi.
Unaweza ukawa na itikadi zako na zile itikadi ukiwaambia watu iwe dhambi isiwe dhambi, ili mradi ni itikadi, na ukaendelea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna itikadi, hata mimi naweza nikaanzisha itikadi zangu hapa, lakini sio vitu ambavyo ndivyo vilivyo.
Mm. Na anasema kwamba Roho wa Bwana alimchukua Mungu akampeleka akaona kuzimu, wanaosuka nywele wanateseka, wanaojipamba wanateseka, watu wengi, wengi sana.
Yeye huyo huyo yeye, lakini huenda na mimi Roho alinichukua akanipeleka akanionyesha jinsi ambavyo watu waliosuka nywele na nini hivyo.
Eh. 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 Waliosuka.
Inawezekana yeye alichukuliwa katika roho na mwingine alichukuliwa katika roho, lakini tuachane na kuchukuliwa katika roho, twende kwenye muktadha wa Biblia.
Mm. Mm.
Biblia ndio msingi wa kila kitu.
Yes.
Hii masuala ya Mungu akanionyesha, hiyo kila mtu huonyeshwa.
Mm. Uh-huh.
Kila mtu huonyeshwa tofauti na mwenzake. Hatuwezi kuonyeshwa wote kitu kimoja.
Eh.
Haiko hivyo Biblia.
Ya, imezungumza wanawake msijipambe, lakini pia wanawake msisimame nyuma ya mimbari. Nadhani kama si kitabu gani hicho.
Sasa tunasema ili uweze kutafsiri hapo, lazima ujue mwandishi wa hicho kitabu, hayo maneno ni nani.
Ehe. Eh. Ehe. Mm. Mhm.
Hiyo moja. Hapo ndo tunaingia kwenye exegesis.
Sawa.
Alafu alikuwa na mahusiano gani na watu wanaowaandikia?
Mm. Mm.
Alafu tamaduni za wakati huu anapoandika zilikuwaje?
Mm. Mm. Mhm.
Alafu pia siasa ilikuwaje?
Mm. Mm.
Na wakati anaandika kwanza aliandikia watu gani wale waliowaandikia?
Mm. Mhm. Mm.
Alafu kulikuwa na tatizo gani hapo mpaka akaandika hayo maneno?
Mm. Okay.
Ukishajua hivyo, basi utagundua kinachozungumzwa pale ni nini, kwa sababu kuna vitu ni tamaduni za watu.
Mm. Mm.
Kuna hapo ukishachambua zaidi utagundua tamaduni za watu na utagundua neno la Mungu.
Mm.
Sasa watu wengi, hasa imani nyingi na itikadi nyingi zimetokana na nyaraka.
Mhm. Sio maandiko.
Zimetokana na nyaraka za wale mitume kama Paulo.
Nyaraka. Uh-huh. Mm. Paul. Mm.
Hasa nyaraka za Paulo nyingi ndio zimezalisha vitu vingi, lakini hukuti hivyo vitu Yesu kasema, hukuti hivyo vitu kwenye Agano la Kale, hukuti hivyo vitu.
Paulo ndo nyingi sana. Mm.
Lakini nyaraka hizi za Paulo hata za wengine pia kuna ambazo zimechanganya. Hapo ndo ambapo watu wanachanganya, lakini tusiende sana kule kwa sababu hatuko Bible school hapa.
Mm. Mm.
Itoshe kusema kwamba kila mtu vile anavyoona akaweka itikadi zake, lakini tuachane na itikadi, tuachane na Mungu ambavyo labda Roho Mtakatifu alikutokea wewe akasema fanya hivi.
Mm. Mm. Mm.
Twende kwenye Biblia tuichambue, unaweza ukagundua hivyo vitu kwamba vina operate namna gani.
Mm. Kwa pointi yako ya msingi, mapambo kuzuiwa si kufanyaje ni itikadi wala sio Biblia.
Ni itikadi, ni itikadi, kwa sababu Mtume Paulo alisema kwamba wanawake wasijipambe
Okay. Eh.
kama bali wajipambe kwa nini?
Mm.
Kwa ndani.
Kwa ndani.
Paulo ukifuatilia pale hakukataza wanawake kujipamba, lakini alikuwa na sababu ya kuwataka wale watu wasifanye hivyo wa eneo lile.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Paulo hakusema hayo mambo eneo lingine, alisema pale pale, hakusema hayo mambo eneo mengine.
Mhm. Alisema pale pale.
Kwa hiyo sasa unakuta Paulo ameongea neno mahali fulani, watu wanalishikilia bango hilo.
Mm.
Kwa mfano, unaona kuna bwana mmoja alianzisha imani potofu mahali fulani inayosema, alichukua andiko linalosema ikiwa sisi tunawapandia nyie vitu vya rohoni, si zaidi sana nyie kutupa sisi vya mwilini?
Mm. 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 Rohoni. Mm. Mwilini. Mm.
Vya mwilini ni vipi? Washirika wananyosha mkono, wanasema mchele. Vya mwilini ni vipi? Mtu ananyosha mahindi. Mchungaji anasema hapana, vya mwilini.
Mm.
Vya mwilini ni vipi? Nyama. Mchungaji anasema hapana, Biblia imesema vya mwilini.
Mm.
Kama mimi nawapandia nyie vya rohoni, si zaidi sana nyie mnipe mimi vya mwilini?
Mm. Mwilini.
Sasa vya mwilini ni vipi?
Mm.
Ikaonekana yule mchungaji hataka kutembea na washirika, ndio vile vya mwilini. Ni andiko, lakini namna ya kulitafsiri ndio imefanyaje, imekuwa shida.
Mm, sawa. Kwa shida. Mm.
Ndio maana wanasisitiza watumishi wa Mungu ni vizuri kwenda kusoma theolojia, lakini pia hata anakuwa na elimu dunia pia.
Mm. Mm.
Inasaidia ukasoma theolojia, ukasoma elimu dunia, vyote ukachanganya.
Mm.
Lakini kama elimu dunia imekupita, basi theolojia.
Mm.
Ukisoma theolojia utagundua hivyo vitu vingine ni namna ya watu wanavyotafsiri, lakini si Biblia inavyosema.
Okay. Kwa pointi ya msingi hapa itikadi, nasisitiza kweli kweli, maana watu wengi sana kwenye hili hawaelewi. Mtu anaibuka anasema Roho wa Mungu amenitokea hivyo, amesema kila mtu ametokea. Anaitwa Mchungaji Amani Mwasote wa kanisa la TAG Temple, Revival Temple Kadege, mahala ambako anahudumu, anapatikana na ni mwimbaji wa muda mrefu kweli kweli, na nyimbo zake zimekuwa baraka kwa watu wengi ambao wamekuwa wakimfuatilia huenda kwa njia ya YouTube au wanapofika mahali hapa mara nyingi hubarikiwa nazo sana.
Mbeya Revival Temple Kadete. Sawa.
Sasa Amani Mwasote, nataka pia nifahamu kitu kingine. Tumegusia mavazi kwa waimbaji, lakini pia na kwa uokovu jumla. Tumesahau kitu kimoja. Ukifuatilia waimbaji ambao wanavuma kwa sasa, tungo zao kwa mtazamo wako ni tungo ambazo zimekaa katika kimaandiko au zimekaa katika dunia inavyotaka tuenende?
Ziwe zimekaa kimaandiko au kama dunia inavyotaka tuenende, siwezi kuzungumzia sana, ila naweza kusema zimekaa kulingana na soko linavyotaka.
Mm. Mm. Soko inavyotaka.
Soko linavyotaka.
Mm. Hauna cha kuongeza zaidi hapo.
Zimekaa kama soko linavyotaka.
Inavyotaka. Sawa. Kwa hamna kingine kabisa.
Sasa utaelewa hapo
Hapo kwamba soko inavyotaka.
kama soko linavyotaka.
Okay. Sawa, lakini sasa tutarajie nini mtumishi wa Mungu Amani Mwasote? Tutaraji kupata EP kutoka kwako kwa sasa au album nyingine au single baada ya single kama unavyofanya?
Hapana, kwa sasa mmoja ninakwenda kuachilia audio mpya ambayo nimeshafanya shooting ya video, nimefanyia sehemu nyingi sana hapa Mbeya, Mwanza, Dar es Salaam na sehemu zingine, inayoenda kwa jina la Nizamu Yangu.
Mm. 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 Mm.
Lakini baada ya hapo nitaachia nyimbo mbili video zake ambazo nilishuti, nilitengeneza audio 2015, Sumu ya Shetani, watu wanaitaka sana
Mm. Mm. Video yake haipo, okay? Mm.
video yake haipo. Baada ya hapo mwakani ninajiandaa kwa ajili ya live recording au shooting ya video mwakani, na yes, nitaimba live.
Okay. Unataka kuanza kuimba live?
Mimi napenda live sana.
Au tuonyeshe, tutembee, tuimbie live, tutembee, tutajua tu kwamba hii ni
Tutembelee simu nyingi nimeimba live, utaiona kwenye mitandao, lakini haiko
quality sana.
quality sana. Lakini mwakani mwezi wa 10, Mungu akinisaidia, ninatengeneza live recording moja ya Kufa Shetani, na nitafanyia hapa hapa kanisani kwangu. Wewe umeshafika hapa, usiwaonyeshe watu jengo langu, sijawahi onyesha kwenye mtandao, lakini nitafanyia hapa kwa sababu ni jengo la kisasa ambalo litakuwa linaruhusu watu waimbaji mbalimbali kufanya video zao hapa, kwa sababu tutafunga saundi ya maana.
Mm. Kabisa, nashukuru. Mm. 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 Mm.
Hivi sasa hivi unaona mafundi wako huko wanamalizia, na mwaka huu tunategemea tutakuwa tumeshaliezeka, na miezi mitatu minne ya mwanzo ya mwakani tutafanya finishing, and then mwezi wa 10 tutafanya vitu vya maana sana hapa.
Mm. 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 Okay,
Kwa hicho ndio wategemee kutoka kwenye uimbaji.
sawa, tutembele tuimbie kidogo.
Baba Mungu wa mbinguni, tutembele leo kama ulivyotembelea Paulo na Sila gerezani. Baba Mungu wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Mimi ndio yule anayeitwa Amani Mwasote, kisiki cha mpingo, punda wa Yesu.
Kwa nini kisiki cha mpingo?
Yani nimepigwa sana lakini bado nipo.
Ulipigwaje yani? Unajua hapa ni jambo.
Siwezi kuelezea, lakini tumepigwa sana, tumekatwa sana, tumeng'olewa sana, lakini kung'olewa imeshindikana, kukatika imeshindikana.
Mm. Mm.
Yesu anatutia nguvu.
Namba ya simu tafadhali tumalize.
Namba yangu ya simu ni 0713 37 71 80.
Tena.
0713 37 71 80.
Mm.
Ama unaweza kuingia hapo kwenye YouTube yako, utaona mahubiri yangu, utaona nyimbo zangu, ama Facebook pale kwa mafrendi pale pamejaa, lakini unaweza kunifollow kwenye peji yangu ya Facebook, hapo utanipata. Lakini pia napatikana TikTok. Napatikana yani mitandao yote
Kwa jina hilo Amani au Pastor Amani Mwasote.
kwa jina la Amani Mwasote, hivyo pastor hamna. Kwenye akaunti zangu zote hakuna neno mchungaji.
Okay.
Ni Amani Mwasote.
Sawa bana, anaitwa Mchungaji Amani Mwasote, ni mtembea hapa kanisani kwake TAG Mbeya Revival Temple Kadege, mahala ambako anapatikana.
Mbeya Revival Temple.
Kama unatokea meno.
Na kanisa liko nyuma ya ukumbi wa Meako hapa Kadege.
Okay.
Nyuma tu ya ukumbi utaona jengo kubwa sana, kwa sasa lina kenchi juu.
Sawa.
Hapo ndio kanisani Mbeya Revival Temple Kadege.
Nikushukuru sana.
Amen.
Asante sana. Haya mtazamaji basi.